Moja, kuna mtu kasema masuala ya fedha. Hata mimi nilizungumza kwamba fedha ni kikwazo katika utekelezaji wa mipango mbalimbali ya kiserikali ya kuweza kukabiliana na masuala ya mabadiliko ya tabia nchi kwa sababu zifuatazo. Pesa tumeizungumza kama pesa, lakini si pesa haisimami kama yenyewe. Money does not stand alone. Pesa ni moja ya sababu zingine, kwa maana ifuatayo. Nature is very organized. Even the problem caused by nature are very smart and organized, kwa sababu matatizo yanayosababishwa au yanayotokana na asili ya mazingira tulionayo yamejipanga na yako organized, kwa maana ya kwamba ukikata mti wewe leo, ule uwezo wa yale mazingira kufyonza hewa ya kaboni unapungua, kaboni inaongezeka. Kaboni ikiongezeka, hapa tulipo tunapata matatizo ya afya. Mwili wako wewe unahitaji oxygen, concentration yake iwe juu kuliko carbon, lakini carbon ikiongezeka unaanza kupata shida, hautafanya kazi vizuri, kichwa kitauma. Hilo ni shida ya kwanza. Lakini pili, hiyo carbon iliyo hapo unayovuta wewe, nyingine inabaki inakwenda kutengeneza blanketi kwenye anga. Shida ya pili, hilo blanketi linasababisha ongezeko la joto duniani. Tatu, hilo ongezeko la joto linasababisha maeneo mengine kuwa na mvua, maeneo mengine kuwa makame. Haya, shida ya nne, tuanze na sehemu yenye ongezeko la mvua. Shida ya tano, mafuriko. Yakitokea mafuriko, miundombinu inaharibika, mashamba yanaharibika, inasababisha shida ya sita, chakula. Kama mashamba yame be flooded by water, mimea inakufa, mazao yanakufa, wewe utakula nini? Shida ya nane, ya saba, ukikosa chakula, malnutrition. Shida ya tisa, ukiwa na malnutrition utafanya kazi ofisini? Hautafanya kazi. Lakini kule ambako kuna ukame, shida ya 11, watu watahama, itabidi waende sehemu ambazo kuna chakula, au serikali inabidi ipeleke pesa kule. Sasa tunaanza, kwa nini tunahitaji pesa? Tunahitaji pesa kwa sababu tatizo tayari tunalo. Lingekuwa tatizo tunajipanga, tatizo litakuja kesho, tungesema tuhitaji pesa. Tatizo tunalo na madhara yake hayasubiri. Kwa hiyo inabidi serikali iwe na pesa za kutosha kuweza kufanya mitigation na adaptation. Kuna maeneo ambayo serikali inabidi ijenge leo kuta kuzuia maji yasiingie, yasifate watu, yasifate mashamba ya watu. Kuna maeneo leo serikali inabidi ianze kutumia viuatilifu, dawa kuua vectors wanaosababisha malaria na magonjwa mengine kwa ajili ya binadamu na hata mazao. Serikali inabidi itoe pesa kuhamisha watu ambao tayari maeneo yamekumbwa na mafuriko. Ukiambiwa leo uwe uhame, serikali haitakupa pesa, utakubali? Utasema serikali inanionea. Basi serikali bado hata katika maeneo hayo inatoa pesa kuwafidia wale watu ambao wamekutana na matatizo. Je, pesa inahitajika haihitajiki?
Asante.
Kwa hiyo pesa ni moja ya fakta kubwa ndani ya fakta zingine. Ukizungumzia research, uchukue mbegu leo ya kuweza kufanya ustahimilivu kwenye masuala ya mabadiliko ya tabia nchi, unahitaji ufanye issue za masuala ya biotechnology, inoculation ya breed fulani na breed fulani, uziweke pamoja, zitoe mbegu ambayo itastahimili mabadiliko ya tabia nchi. Tunahitaji laboratory, tunahitaji wataalamu. Lazima serikali iingize pesa kwenda kuwasomesha wataalamu. Hatuna utaalamu wa kuzaliwa hivi wa kusema ufanye hivi na hivi. Lazima usome, upate vitu, upate vifaa, ufanye kazi hizo. Kwa hiyo pesa hauwezi ukaiavoid, na kama ukaipa kwamba ni of low priority. Pesa inahitajika pamoja na other factors kwa pamoja.
Naomba Method, naomba upeleke mic pale. Mikono sasa imekuwa mingi. Tuanze kwanza meza ya kwanza.
Kwa majina naitwa Lawrence Lwanji, natoka shirika la DSC, Development Services Coordination hapa Dodoma.
Please be brief.
Mimi ni mbobevu kwenye masuala ya maendeleo ya jamii. Mimi nipongeze tu serikali na presenters wetu kule Kwamba mipango mikakati yanayohusu mabadiliko ya tabia nchi na miongozo mingine yote iko smart, ni mizuri, lakini tuna problem kubwa sana kwenye utekelezaji. Sasa nataka tu nitengeneze vitu vichache nivionyeshe ni kwa nini tumefeli katika hilo. Kwanza ni issue ya uelewa. Tumezungumza, karibu presenters wote wamezungumzia swala la uelewa kwa wananchi. Lakini mimi nafikiri uelewa sio tu huko kwa wananchi, hata kwa sisi experts. Tuna kitu tunakiita people centered design. Design ya program kubwa katika nchi hii huwa zinaanzia kwa wataalamu, ndio zinashuka top down. Na ndio maana wananchi hawana sense of ownership, hawana sense ya ushirikishwaji, na kwa hivi mawazo yao hayajaingizwa kwenye hizo design za program kubwa ambazo zinashuka kwenda kutekelezwa kule. Kwa hiyo unapowapelekea, kwani umewauliza kwamba hitaji lao ni hilo ambalo wewe umelitengeneza? Unapaswa wao ndio waseme shida ni nini na mikakati yao. Yule bwana presenter sijui ndio wa kwanza alizungumza kitu kinaitwa local led adaptation principles. Sasa hii jamii imekuwepo miaka yote, waliishi, wewe ulikuwepo, wameishi, wamesurvive kwa sababu wana indigenous knowledge, wana indigenous skills, ndizo mama zimewafanya wamesurvive mpaka leo. Sasa wewe utasemaje hawana uelewa? Wewe ndio huna uelewa, kwa sababu hutaki kuielewa community na jamii ambayo unataka kuipelekea hiyo program. Kwa hiyo mimi nasema sense of ownership, participation na sustainability kwenye design zenu za program zisianzie huko, nenda kawasikilize kule, priorities zianzie kule, ndio watakuambia, ndio mtashape vizuri, na hiyo itakuwa na uendelevu. Lakini sio unatengeneza kule, wewe unasema jamii haielewi, ngoja niipeleke. Wewe ndio huelewi. Issue ya fedha, issue ya fedha jamani, mimi ni mtu ambaye na believe nchi hii we can do it ourselves. Tumezoea kujenga utegemezi. Hii dependency syndrome tutaicut off lini? We can do it ourselves using our own resources. We can. Lakini kwa sababu hatujaamua tu, ndio ile choice. Yule bwana akazungumzia masuala ya choice pale. Sasa choice ni kwamba tuwe na dependency syndrome for how long? Miaka ngapi? 60 zaidi, karibuni century sasa tangu tumepata uhuru, bado tu ni dependency. Why not? Hebu tuone vitu vingine ni aibu. Tunaweza kutengeneza kitu cha kwetu sisi. Kwanza, athari, impact ya climate change inapotuathiri sisi itatuathiri hata katika uhuru wa nchi, katika uchumi wa nchi, na wanataka mambo haya yaendelee. Tutaendelea kutawaliwa kiuchumi, kisiasa na kwa kila kitu. Sasa kwa nini tuuze uhuru wetu? Political commitments mmezungumzia pale. Hebu tunaomba hawa politicians, hawa wawakilishi wa wananchi, madiwani, wabunge, bunge lenyewe, hebu wakae waweze kuangalia utaratibu mzuri jamani wa kujitegemea. Tufanye vya kwetu, homegrown strategies and the resources that we have, we can exploit, na tunaweza tuka make it a breakthrough. Kwa nini?
Asante.
So political commitment kweli tunataka tuione. Kuna mwakilishi wazazi huko hapa tunakusikia mwanasiasa, please peleka kule hiki chama chetu kikafanye vizuri katika huko wanasiasa hawa. Tunaweza kujenga uhuru na uchumi wetu wenyewe pasipo kutegemea handouts kila siku mnatengeza bakuli la kwenda kuombaomba.
Asante sana.
Tuondokane na hiyo. Thank you a lot.
Asante sana. Asante sana, asante sana. Meza hii hapa. Yes. Wote yes, twende. Endelea, endelea kaka, uliza swali.
Nashukuru sana.
Yes, asante.
Mimi naitwa Crispin, natokea Tume ya Mipango. Basically mimi kwanza ni wapongeze wote hawa presenters wa leo, wamefanya jambo zuri sana. Lakini nilikuwa najaribu
Naomba utulivu. Labda watu wanataka umpigie makofi maana kuna mjadala. Naomba tumpigie tu makofi mzee akiwa amekaa hapo. Asante sana. Haya, naomba sasa uendelee maana kwa hawana. Yes, endelea sasa.
Nilikuwa naangalia athari ambazo zimekuwa zikiainishwa katika presentation zote, lakini unaweza ukaona masuala ya displacement, forced displacement ambayo yanaweza kuwa yanasababishwa na climate change, Kwa sababu ina athari ya moja kwa moja katika miundombinu, lakini pia masuala yote ambayo yanaweza kutokea baada ya displacement, kwa maana ya resettlement ambazo zinaweza kutakiwa zifanyike. Sasa mimi ningependa tu kuchechemua kwanza hii mada, waongozaji pale wataona ni namna gani ambavyo tunaweza tukarespond, kwa sababu mnaweza tukawa tuna mikakati ya aina mbalimbali, lakini je, tumejipangaje kama nchi? Sasa inakuja ile neno future ambalo lilikuwa limeongelewa hapa na moderator, kwa maana sasa ya preparedness strategy yetu kama nchi ni ipi? Tumeona watu wamekuwa wakilalamika sana, hata mvua tu zikinyesha Dar es Salaam pale, miundombinu inavyokuwa inaharibika, usafiri unavyokuwa unaleta shida mbalimbali, watu hawawezi kumove kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine, watu hawawezi kutoka majumbani mwao. Preparedness strategy yetu mnadhani labda iweje, kwa maana ya kuchechemua mada na vitu kama hivyo? Anyone anaweza akarespond katika hilo. Lakini nikirudi katika group letu, jinsi ambavyo tumeongea, basically kuna vitu ambavyo vimeweza kuwa vimeainishwa na meza zingine, lakini pia tuliona ni jambo la msingi sana kuzingatia kufanya ile involvement ya community, kwa maana ya community based adaptation, kuanzia mwanzo kabisa tuiguse jamii kuanzia kule chini ambapo wapo moja kwa moja. Unaweza kuona hizi initiatives mara nyingi zinafanyika mijini sana, lakini tunawashirikisha vipi wale ambao ni indigenous ambao kule chini moja kwa moja wanahusika katika kukata miti labda katika vitu ambavyo wanajitegemea katika maisha yao ya kila siku na vitu kama vile, lakini tunawa involve vipi katika kuhakikisha hizi athari za mabadiliko ya tabia nchi tunaweza kukabiliana nazo. Lakini tuliongelea pia hapa kwenye meza yetu swala zima la elimu ambalo limeshazungumziwa, lakini sisi tungependa kulizungumzia katika swala la utamaduni. Utamaduni kwa watoto wadogo kuanzia chini kabisa, kuchange mindset zao, kwa maana kwamba siku hizi tumezoea we have a birthday gift kwa watoto, unampelekea soda, vitu ambavyo akishamaliza anakwenda kuharibu mazingira. Unaweza kuona zawadi ambazo tunawapa ni zile ambazo zinakwenda kuchochea kuharibu mazingira, lakini kwa nini tusiwaze kuwapa labda zawadi ambazo zinaweza kuwa zinakwenda sasa kulinda mazingira? Unaweza ukampa zawadi mtoto ya mti, unamwambia labda huu mti upande ndio mafanikio yako na vitu kama hivyo. Kwa hiyo tulikuwa tunadhani sasa sisi wenyewe tunatakiwa tu change mindset zetu kuhakikisha ni kwa namna gani sasa kwa from the grassroots in the community, kuanzia kwa watoto, hata curriculum zetu ambazo tulikuwa tumeziongelea, kwa maana tunaweza tuka incorporate vipi issue za climate change kuanzia kule kwenye grassroots kwa pamoja, ili tuweze kumove forward. Nashukuru sana, asanteni sana.